Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Huku bunge la Seneti likitarajiwa kuwa na kikao maalum cha kuangazia hatua ya wawakilishi wadi kaunti ya Kiambu kumbandua gavana wao Ferdinand Waititu, baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo wameelezea hisia zao, wengi wakitaka sheria na haki kufuatwa ili haki itendeke. Aidha, wanashikilia kuwa wana imani na bunge la Seneti na watatimiza matakwa yao kuhusu zogo la uongozi katika kaunti hiyo. Gavana Waititu anakabiliwa na mashtaka ya ufisadi na mahakama ilimzuia kurejea ofisini.
Kwa kaunti ya Senate, na tujue kwamba lazima na ile kitu tunatarajia ni kwamba wao watafuata ile maoni ya wananchi. Wananchi wa Kiambu wameamua ya kwamba wanataka uongozi mzuri, wanataka mabarabara, wanataka vijana wapewe kazi, wanataka hospitali. Na ile kitu wamefanya ni kwamba waliokota signature 200,000 ili kwamba Waititu waende. Kwa hivyo kenye tutaangalia kwa Senate ni kusema kwamba Senate msikize msimamo wa wananchi wa Kiambu, na wale kitu wananchi wa Kiambu wanataka uongozi mzuri, na huo uongozi mzuri hauwezi fanyika Waititu akiwa kwa ofisi.
Hii kesi imalizike haraka iwezekanavyo. Manake twamtaka acting governor James Karanja Nyoro apewe mamlaka yote ili aweze kufanya kazi. Manake ukiangalia sasa hivi in his acting capacity kazi inaendelea, ward administrators wamerudishwa, sub county administrators wamerudishwa, mambo ya kuokota takataka imeimarika nako in his acting capacity.
Mtazamaji, na sasa tunajiunga na mwandishi wetu Muremi Mwangi ambaye yuko nje ya majengo ya bunge la Seneti. Muremi, je, kikao cha kuamua hatma ya Waititu kimeanza?
Naam, shukran sana mwenzangu wa kesho. Kikao chenyewe kinafanyika masaa ama majira ya saa 8 leo, ila kwa sasa kuna ule mkutano wa ile kamati ya kupanga mikakati ama ratiba ya bunge, wanaita House Business Committee, na majukumu ama kiini cha mkutano ule ni kuweza kumalizia mpangilio tu wa kikao maalum cha seneti ifikapo saa 8, wakati ambapo seneti itakuwa ikiangazia kutimuliwa kwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, maamuzi ambayo yaliafikiwa na bunge la kaunti ya Kiambu. Na wakati maseneta wakijitayarisha kufika hapa, nimeweza kuona baadhi tu ya wao ama wale maseneta ambao watakuwa wakishiriki kwenye mchakato mzima ifikapo saa 8 leo, na nikaweza kumpata mmoja, seneta wa Kilifi, Stewart Madzayo. Umewahi kuhudumu kwa wakati mmoja pia kama jaji, na kwa sasa wakati bunge la seneti likijitayarisha kuangazia kutimuliwa kwa Waititu, mtakuwa ni kama mmekaa kwa mahakama labda kimawazo kwa Mkenya ambaye atakuwa akitazama wakati ule. Hivi mtakuwa mkifanya nini? Mtakuwa mkiangazia nini na mna mipangilio ipi kumalizia mchakato mzima wa kukagua na kuangazia iwapo bunge la kaunti ya Kiambu lilifanya ile shughuli ya kumtimua kwa njia ambayo ilifuata sheria?
Kitu cha kwanza ni kwamba hatua iliyochukuliwa na ma MCA kutoka Kilifi, kutoka kaunti ya Kiambu, ni kisheria, hiyo ni sawa kabisa, kwa sababu walifanya kulinganishana na wajibu wao. Na bunge la Senate ndilo bunge ambalo linahusikana zaidi sana na mambo ya ugatuzi. Kwa hiyo serikali za mashinani zote zinaangaliwa na Senate, bunge la Senate. Kwa hiyo katika mchakato huu Senate iko nayo mamlaka kama hayo, kwa sababu Senate kama tunavyoelewa kulinganishana na katiba, ikijigeuza ikiingia katika kamati inakuwa sawa sawa kabisa na Mahakama Kuu ya Kenya. Kwa hiyo hivi leo kulinganishana na yale mashtaka ambayo Governor Ferdinand Waititu alishtakiwa nayo na hatimaye si mashtaka kushtakiwa nayo, lakini zile dhulma ama ufisadi uliokuwa umeambiwa umetendeka huko, ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo si bunge la Senate limeletewa ripoti hiyo, na kwanza kisheria bunge la Senate litaweza kuanza kazi yake ya kuchagua watu 11 ambao wataketi ndani ya kamati.
Ile ambayo itapewa mamlaka ambayo itakuwa sawasawa na Mahakama Kuu ya Kenya kuchunguza, kuangalia, kuuliza ili kupata jawabu maalum kulinganishana na yote yale ameambiwa yalifanywa na gavana wakati akiwa ndani ya ofisi.
Lakini seneta, kumekuwa na tetesi kwamba huenda maseneta wasichukue mkondo ule wa kamati ya wajumbe 11 na badala yake waweze kufanya kikao cha kila mmoja wa maseneta ambao wako pale kusikiza mashtaka dhidi ya Waititu. Hivi ni mbinu ambayo huenda mkaichukua ikizingatiwa kuwa imewahi kufanyika wakati mmoja, wakati wa kutimuliwa kwa marehemu Nderitu Gachagua huko Nyeri.
Najua hiyo ni sheria ya pili na nilikuwa nataka kueleza kulinganishana na mchakato kama huo. Tunaweza pia kwenda kama kamati of the whole house ili kila seneta awe yuko pale aweze kusikiza vitu kama hivyo, lakini tunaona kwamba kwa hivi sasa lazima tufuate ule mkondo wa sheria unasema ya kwamba kama petition kama hiyo imeletwa, kitu cha kwanza bunge la Senate linaweza kufanya ni kwamba spika ataleta communication kama hiyo kwamba tulipata petition ya namna hii kutoka Kiambu, tarehe hii iliingia, na kwa hiyo ni jukumu letu sasa kuchukua hatua. Na hatua ya kwanza tutakayofanya ni kwamba lazima pande ile ya walio wengi na wale walio kidogo waweze kuchagua, kila mtu anachagua watu wake ambao wataketi katika ile kamati ya watu 11. Kwa hiyo ni kueleza kwamba katika wale watu 11, watu 6 watatoka kwa wabunge walio wengi, maseneta walio wengi, na maseneta walio kidogo, opposition, watakuwa 5. Kwa hiyo itakuwa ni majukumu ya kamati kama hiyo, tutakuwa tumeipatia mamlaka ya kuweza kuchunguza, kuuliza maswali. Hata kisheria tunasema ya kwamba mtu hajapatikana na hatia mpaka tutakapoona kwamba iko kweli kitu ambayo inaweza kufanya sisi kuweza kumwachisha kazi Bwana Waititu, yani kumimpeach, kuconfirm hiyo impeachment. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni lazima liangaliwe kwa kina na kila taratibu ifuatiliwe, na kila mambo yaliyoambiwa kwamba aliyafanya ndani ya ofisi yataenda pamoja na stakabadhi ambazo zitawekwa mbele ya ofisi. Hakutakuwa na mambo nilisikia, niliona, nilifanya nini. Hapana. Figures don't lie. Kama makaratasi, documents don't lie. Kwa hiyo kama kamati ile itakayochaguliwa itawekwa pale, itakuwa ni sawa. Wakisema kamati ya whole house, hiyo ni jukumu la, it's a second option tunaweza kufanya. Na tuulize kitu kimoja, kwa nini tuende kwa kamati of the whole house ikiwa tuko na senators ambao wako very competent, na wakichaguliwa na pande zote mbili, na tukikubaliana sote kwamba fulani na fulani na fulani na fulani wanaweza hii kazi, sioni kwamba tutakuwa kuna makosa yote ndani ya Senate.
Naam, Seneta, kikao hiki cha seneti kinafanyika wakati ambapo siasa zimechacha, siasa za mwaka wa 2022, na kwa wakati mmoja Waititu walisema kuwa huenda anapigwa vita kisiasa na wale ambao wanashuku uhusiano wake wa karibu na naibu rais William Ruto, na kumekuwa na tetesi kwamba huenda hata mnapojitayarisha kwa kikao hiki hizi siasa zikachipuza kwenye shughuli nzima ya kukagua maamuzi ya bunge la kaunti ya Kiambu kumtimua. Hivi kuna tetesi kama hizo, na mtafanya vipi kuhakikisha kuwa siasa zile hazihusiki katika maamuzi ya ile kamati, ama labda kama seneti itaamua kukaa kusikiza mashtaka dhidi ya Waititu?
Siasa za nje, ninaelewa kwamba kunazo siasa zitakuja mwaka 2022, lakini kwa hivi sasa siasa za mwaka 2022 hizo tunaziweka kando, hazihusikani kabisa na yale mashtaka yaliyo ndani ya bunge la Seneti. Yale mashtaka yaliyo ndani ya bunge la Senate ni petition imeletwa Kutoka bunge la Kiambu likisema hawamtaki, asimamishwe, atolewe kwa sababu ya yale makosa aliyofanya ndani ya dhidi akiwa ndani ya ofisi. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha kwamba saa hizi watu wanaleta siasa duni ya kuweza kuchanganya yale mambo ya BBI na hii mambo ya Waititu. Hata Waititu ana right ya kusikizana na mtu yote. Akitaka kusikizana na DP Honorable William Ruto ni sawa. Akitaka kusikizana na Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ni sawa. Akitaka kusikizana na Baba Raila Amolo Odinga ni sawa. Hauwezi kumchagulia mtu marafiki. Lakini kwa sababu mimi ninashirikiana na fulani, alafu watu wanasema kwa sababu mimi nashirikiana na kama wewe sasa, alafu mtu aseme kwamba atanihukumu mimi kwa sababu mimi nimeshirikiana na wewe, nafikiria hiyo ni siasa duni ambao bunge la Senate liko juu sana. Liko juu sana, haliwezi kushuka chini likafika daraja ya kwamba tumewacha zile nidhamu ambazo zimetuleta hapa kuwafanyia Wakenya kazi. Kwa hivi sasa tuko katika jukumu la kufanya kazi, na ikiwa kama kuna gavana mambo yake yamefika ndani ya bunge la Senate, tutachukua hatua. Na hatua tutakaochukua ni pande mbili, hakuna katikati. Aidha wewe umeiba uende nyumbani, ama haukuiba ubaki ndani ya ofisi. Huo ndio utakuwa uamuzi ambao sisi tutapeana. Lakini kwanza jukumu kubwa ni la lile bunge letu la Senate liweze kuweka mikakati sawasawa, kuanzisha komiti, na ile komiti ipewe jukumu la kufanya kazi. Tukiwa wote pale ndani, maseneta 47 wa kuchaguliwa na wale walioteuliwa, tunafika karibu maseneta 62 hivi. Niambie, watu 62 kweli tunaweza kuketi tukasikiza kesi ya mtu mmoja kweli? Tutakuwa wengi. Kwa hiyo tuna majukumu ya kwamba kuendesha hii ratiba ni lazima tutumie akili ya kuchagua watu kidogo ambao wataketi, wataangalia zile stakabadhi zimeletwa pale mbele, watazikagua vizuri na watauliza maswali. Waititu mwenyewe atapewa nafasi ya kuja mbele ya ile kamati na kujitetea, akiwa pengine yuko na wakili wake ama yeye mwenyewe yako na uwezo wa kwamba anaweza kujitetea, aje ajitetee. Mashahidi wataitwa, watasema vile watakavyosema, na alafu ndio kamati itafanya uamuzi. Na uamuzi wao akishafanya ile kamati sio final, wanaoleta ndani ya bunge la Senate. Sasa ndio hapo tunaweka kongamano lote la maseneta wote waliochaguliwa katika Kenya wapige kura. Sasa katika wale maseneti waliochaguliwa kupiga kura, waliochaguliwa na wananchi waweze kurepresent regions zao, maeneo yao ya bunge, ya maeneo yao ya county, hao 47 ndio watakaopiga kura kusema ya kwamba either gavana Waititu alifanya makosa ama gavana Waititu hatuoni kama kuna stakabadhi zilizoletwa mbele ziko na hatia aina yoyote. Hakutakuwa na upendeleo ama kwamba tunaenda pale tukiwa tayari akili zetu zimeangalia huyu ni rafiki ya nani, huyu rafiki ya nani, huyu yuko katika siasa hii, yuko siasa hii. Tunajua BBI has nothing to do with 2022.
Naam, shukran sana Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mojawapo tu wa wale maseneta ambao wanatarajiwa kushiriki kwenye kikao hicho maalum saa 8 kuangazia kutimuliwa kwa gavana Ferdinand Waititu na bunge la kaunti la Kiambu. Kwako Wakesho studioni.
Asante sana Moremi Mwangi bila.